Refresh.
Tunaimba wimbi, tunacheza uchezi, tunalasa ulasi, tunacheza uchezi, itikia ubaya. Sasa kama una dareki weka juu, una shati weka juu, una kitambaa weka juu, hicho nacho weka juu. Manuva, kamata kamata. Kama una shati, una dareki, una chochote, weka juu hivi, weka hivi kwanza, weka juu.
Sawa, yes, ni time ya front page na kwa ukubwa kabisa tunaletea story kutoka 255 na viunga vyake.
Yeah. That's nice.
Sasa bana, leo tunaanza na mkali wa Singeli ambaye anafanya poa sana kwenye majukwaa ya Wasafi Festival. Hapa namzungumzia ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi changu ambaye namfuatilia kwa ukubwa kabisa, anaitwa Barobaro.
Yes, Barobaro bwana, umesema kipenzi chako. Unajua hapa yani nilikuwa nakushangaa. Lini umeanza kumfuatilia Barobaro?
Namfuatilia, naangalia show zake.
Kila binti muongo muongo wewe. Anyways, so speaking of Barobaro bwana, ni miongoni mwa wasanii ambao wanaua sana kwenye tamasha la Wasafi Festival na kuna vionjo vyake mara nyingi huwa vinapendwa sana.
Yes.
Kuna kile kimoja cha A B C D E F G mashabiki wanaimba. Kuna kile kingine cha jalamba la leo hatuendi huko, jalamba la leo hatuendi huko, jalamba la leo tunakwenda mbele kwa mbele, wa Simba piga kelele, wa Yanga piga kelele.
Oh yeah.
So ana hicho kionjo chake ambacho kinapendwa sana, lakini tulivyokuwa Muleba hicho kionjo chake hakukifanya pale on stage. So umeelewa kitu ambacho watu walishangaa why, na alisema mwenyewe kwamba leo hatupigi jalamba, leo tunaenda kitofauti.
Why?
So tuko naye hapa leo kwenye Refresh atuambie kwa nini bwana Muleba hajatupa jalamba, hajatupigisha jalamba, na watu tulikuwa tuko excited kusubiri kutaka kupiga jalamba na Barobaro.
Okay. Okay. Sawa.
Napendaga kufanya kitu ambacho kwamba watu wasiniclaim kwamba huyu akiingia anaanza hivi anamaliza hivi, ile ni mbaya. Si unanielewa?
Ndio maana leo sijaona jalamba la leo, hatuendi huko.
Yeah.
Jalamba la leo.
Jalamba la leo tunakwenda mbele kwa mbele, wa Simba piga kelele, wa Yanga piga kelele, mwewe.
Kwa nini hujanipigia ile?
Kitu ambacho hawajui, mimi ndo mtu mmoja ambaye ninatunga vinogesho vya singeli na ndo ambavyo vinaongozwa kwa kuigwa, kwa sababu natunga vitu ambavyo ni unique sana. So Mungu tu amenijalia tu, kwa sababu mtu sijaenda viral kivile, lakini natunga vitu ambavyo kwamba ukiperform sehemu yoyote ile watu wakujua wasikujue wanaimba na wewe. Ni credit kubwa sana hiyo ya mtu ambaye kwamba huwezi ukamclaim mtu kama huyo kama anaweza kutunga kitu, kwa sababu tushazoea kwamba star anaweza kabuni kitu faster kinaenda viral, lakini msanii ambaye bado hajaenda viral kivile akitunga kitu na bado kwamba watu wakubwa wanamuiga ni kitu kikubwa sana.
Yes, jukwaa la Wasafi Festival ni jukwaa ambalo pia linawapa watu nafasi ya kuweza kuonyesha kile ambacho wanacho, kwa maana ya kwamba talent zao, you understand eh?
Yes.
Na Barobaro ni miongoni mwa wasanii ambao kupitia shows za Wasafi Festival kwa namna moja ama nyingine amesogea kwa ukubwa sana, sio umeelewa eh?
Yes.
Ehe, and mwanzoni watu kama vile walikuwa bado hajapata nafasi ya kumuelewa vizuri sana Barobaro, lakini as the days goes on watu wakaanza kumuelewa, you understand kwamba okay bwana, mbona huyu jamaa anakiwasha sana on stage, sio anapigisha kijalamba anabalana nini na nini, mpaka wasanii show zikiisha, kesho yake tulikuwa tunarudi Dar es Salaam, kuta kwenye basi wanamsifia, la bwana Barobaro umeua sana, Barobaro no.
Okay. Mwana kama anajua. Okay, sawa. Sasa ni moja kati ya wasanii ambao walipata nafasi ya kuzunguka kwenye hii mikoa mitano ya Wasafi Festival, na kila kipanda Mchaga alivyosema anakuwa anaua kinoma noma, na sisi kutamani kujua experience ambayo ameipata kwenye kuzunguka kwenye hii Wasafi Festival miezi mitano, mikoa mitano, na kama haitoshi ni kitu gani ambacho kimeongezeka, kwa sababu unajua uwezo ukawa sawa the way utakavyoanza mpaka utakavyomaliza, kuna namna, kuna vitu ambavyo ameongezea kupitia kazi yake, lakini kupitia katika hichi kipindi cha Wasafi Festival kwenye hii mikoa mitano ambayo ameshapita.
Asiyependa shule mitano kabisa, huwezi kuwa the same.
Experience kwanza, hutakiwi kutoka na matukio yako nyumbani. Pili, nimesahau tu kusema kwanza, cha kwanza ilibidi kwanza niseme kwamba naanza kumtanguliza Mungu. Yaani Mungu ndo kila kitu, na Mungu akisema no huwezi ukapata yes. Si unanielewa? Kwa hiyo pili, unapotaka kufanya chochote kile usitoke na matokeo yako nyumbani kwako, kwa sababu mimi ndo maana ninavyoenda sehemu yote nikiona ili jukwaa sio la kuingia la kuimba makelele. Ili jukwaa watu wanataka waimbiwe, wasikie wanachokiimba. Ili jukwaa watu wana vibe, hawataki kupoa. Ukiwapigia slow slow watakufukuza. Kwa hiyo mimi naendana na mazingira the way yanavyotaka. Na ndio maana popote ukiingia mimi unasikia tu chips. Lazima uzisikie chips, sio za kuedit. OG kabisa.
Sawa, ya mwisho, tangia hizi show zilivyoanza mpaka saa hizi, kwa upande wako kama msanii, kuna impact gani ambayo umeipata? Kwa sababu show ni kubwa, jukwaa la Wasafi Festival ni kubwa, inatazamwa na watu wengi sana. Kuna impact gani kwenye muziki wako?
Yaani mengine nitashindwa kuyaelezea. Imagine kama ningekuwa nyumbani ama haya mengine ambayo ameshatokea nisingewahi kuyapata. Najihisi msanii mwenye bahati kubwa ambaye hajawahi kutokea. Cha kwanza, show ya kwanza kabisa nafanya, mkurugenzi Nasibu Abdul Diamond aka comment. Si unaelewa? I think kwenye show ya tatu sijui ilikuwa ya pili kanifollow. Kwa hiyo unaona kabisa vitu ambavyo kwamba ningekuwa nyumbani au kama ningefanya show za vichochoroni nisingepata vitu kama hivyo. Si unanielewa? Na jina limekuwa kubwa. Mimi sasa kila nikipita kwenye mitandao ya kijamii nisikufiche. Sitotaja media lakini nimeenda media zisizopungua 3 kufanya interview tofauti tofauti. Nashangaa nazungumzia, dogo ile show yako ambayo umeua sana. Kumbe mnafuatilia. Si unanielewa sijui.
Hizo ni impact.
Wasafi Festival imenikuza, nimekuwa mtu mkubwa tofauti na vile ambavyo kwa mwanzo nilivyokuwa. Si unanielewa? Kwa hiyo nawashukuru kwa ukubwa sana, mmenipeleka viral na nashukuru Mungu mnanipa platform kubwa sana kwa sababu saizi jina limekuwa kubwa sana.
Bana, mashava kutosha ende kwa Team Refresh, si ndio? Ama kuna jambo gani hapa? Naona kama kuna kitu na ngato sikio kidogo na producer eh? Huyu ni Tigo ya Serengeti. Okay. So, mashava kutosha ende kwa Team Refresh au sio bwana eh? Yes, anaitwa Ramadhani, amepoa sana mdogo wetu leo. Amekula Jordan 4 fulani hivi kutokea Vunja Bei. Nakubali. Sio mbaya, amepoa mdogo wetu kinyamwezi sana. Lakini mashava kutosha pia aende kwa producer wetu Mchizi Kichizi, anahakikisha kila kitu kinaenda sawa kabisa. Bila kumsahau Uncle Barik, dereva wetu huyu, anahakikisha safari zetu za hapa na pale zinakuwa salama na nini na vitu vingine kama hivyo. Tunaye mkurugenzi mhakiki wa script kutokea CTF anaitwa Director Eze, lakini pia ni editor huyu, ni mkurugenzi mhakiki wa script lakini pia ni editor at the same time, anahakikisha kila kitu kinakuwa sawa kwenye swala zima la uhariri.
Sawa.
Kwenye sound tuko na ndugu yetu Ibra. Ibra
Leo ilibaki chupu chupu wewe cameraman.
leo ilibaki chup chup wewe cameraman. Unajua tena na sisi utaratibu wetu ulivyo. Sisi tunafanya kazi na mtu yoyote yule. Timu yetu ni timu ya ushindi. Kwa hiyo ukituzingua sisi tutadili na wewe perpendicular.
Kabisa kabisa.
Okay, so kuna mtu umemsahau hapo?
Hapana.
Hamna tule msahau eh?
Umejisahau wewe mwenyewe tu, the most sensible presenter.
Ndio tulikuwa tunamalizia sisi wa mwisho.
Sawa.
Sisi tunakomba mboga, tuongelea mwisho.
Sawa.
Kwa hiyo bwana, mimi naitwa Mchaga OG, the most handsome presenter. Ukiniita handsome la Kichaga utakuwa hujakosea. Niko na the one and only, the bad and bougie, mngao ngao.
Kyle Ahmed, I wish one day unamaliza show unasema tu mimi ni Mchaga OG. Tutafika lakini.
Tutafika eh?
Tutafika.
Unajua jipe maua yako ukiwa hai.
Sawa.
Ukisubiri kupewa maua na watu, ndugu yangu, siku pale jeneza lako liko pale, ndio marehemu alikuwa handsome, marehemu alikuwa hivi.
Sawa.
Jamani, acha tujipe maua yetu leo.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.